Nimekuja hapa kwa sababu ya umuhimu wa hii siku. Najua kitu chochote huwezi kukinanii kama watu hawakifahamu. Na mimi siku nikija kupata nafasi, haya magonjwa hayataitwa tena magonjwa adimu. Kwa sababu kama una watu milioni 300 haiwezi kuwa adimu. Watu milioni 300 sio watu watatu. Nchi za Tanzania mmesikia hapa ziwe 5. Sasa hauwezi kuwa ugonjwa ambao una athiri watu milioni 300 alafu bado unaendelea kuitwa adimu. Nafikiri huko tunatakiwa kuanza kutoka, kwa sababu moja, tutaondoa kustigmatize, tutaondoa ile aibu ya haya magonjwa. Pili, hapa tuko viongozi wengi wa serikali, ni kuleta awareness na watu wa serikali wajue kuna tatizo hili. Mmesikia dozi ya dawa hapa milioni 5 kila baada ya wiki 2. Sasa huu ni mfano mmoja. Mimi niko ndo mkurugenzi hapa Muhimbili na wagonjwa wangu wa hemophilia hapo ni milioni 60 kwa mwezi, dawa zao, products zile tunatoa. Sasa kwa takwimu tu, watu bilioni 2 duniani wanaingia kwenye umaskini kwa sababu ya malipo ya afya. 2 billion people enter into poverty because of out of pocket payments za huduma za afya. Kwa ni kitu kiko serious sana, na ndio maana kuna wakati mwingi katika kazi zangu siku hizi natumia muda mwingi sana kuelimisha watu wajikinge na maradhi, kwa sababu gharama zake sio mchezo. Tuna watu bilioni 4.5 duniani leo hawana huduma za msingi za afya, universal health coverage mlioisikia hapa. Nusu ya hii dunia haina hizo huduma zile za msingi tu. Mimi siongelei kuja Moi au kuja JKCI au kuja Ocean Road, naongelea zile za msingi duniani.
Lazima tufahamu kwamba ili tatizo la haya magonjwa adimu sio magonjwa kwa madaktari peke yake, ni matatizo ya familia. Wizara ya Elimu inahusika, usafiri unahusika, nyumba inahusika. Kwa hiyo kila mtu anahusika, kila mtu kwa namna ya pekee anahusika. Sijui kama mmefahamu, tumesema kwamba Yusra anachoma sindano moja kila baada ya wiki 2. Dr. Muze hakutaka kusema kwa sababu alikuwa anaogopa kuwatisha watu. Ile dozi moja ya sindano anayochoma bei yake ni $2,000. Hiyo ndo bei ya ile sindano moja anayochoma kila baada ya wiki 2, na anahitaji hiyo sindano. Na wako watoto wengi ambao wanahitaji hizi. Kwa hiyo ni tatizo ambalo ni kubwa kwetu. Alafu pia ni vizuri tufahamu kwamba pamoja na kwamba tuko hapa madaktari wa watoto na tunazungumzia watoto, ili sio tatizo la watoto wasiopiga kura peke yake. Hata watoto wanaopiga kura na wenyewe wanaathirika. Najua wote mnasema nyinyi sio watoto, lakini naomba niwafahamishe kwamba Profesa Janabi ni mtoto wa baba na mama Yakubu Janabi. Profesa Manji ni mtoto wa baba na mama Premji. Kwa hiyo hawa pia ni watoto. Kwa hiyo watu wote wanaathirika. Kwa hiyo watoto wadogo wanaathirika na wakubwa wanaathirika. Bahati mbaya ni kwamba watoto wadogo wengi wanaweza wasipate fursa ya kuishi kuwa watu wazima. Wengi wanafariki mapema. Sasa nimeulizwa kwamba tufanye nini? Hicho ndio nilichoambiwa nije nifanye, niseme. Ni ngumu kweli kusema, lakini naomba niseme wazi kabisa kwamba mengi yamefanyika. Muhimbili imefanya makubwa sana kutibu watu, kutoa matibabu. Ali Kimara Foundation amefanya makubwa sana kusupport familia. Tumesikia Yanga, Simba, GSM, watu wengi wamefanya mengi kabisa. Na sisi madaktari kila mtu kwa nafasi yake amefanya mengi. Sasa nini tufanye basically? Wizara ya Elimu tumesikia, Wizara ya Afya imeombwa ifanye ya kwake, na naamini Profesa Janabi atayabeba hayo afikishe. Sasa nadhani kikubwa ambacho tunatakiwa tufanye kwetu sisi ni kuungana pamoja, kwa sababu kama hatutafanya kazi pamoja hatuwezi kufika popote. Na haya yote ambayo yalikuwa yanafanyika, naomba niwafahamishe kwamba wengi walioko hapa, hata Dr. Nkya na yeye leo ndo anasikia kwa mara ya kwanza nini Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na Dr. Muze wanafanya. Profesa Janabi naye anasikia kwa mara ya kwanza Siana Nkya anafanya kitu gani. Na naamini wako wengine pia wamesikia kwa mara ya kwanza Ali Kimara Foundation ni nani.
Kwa hiyo huenda Dr. Monica leo naye pia anasikia kwa mara ya kwanza kwamba kumbe kuna Ali Kimara Foundation na board member wake mmoja anaitwa Monica. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tunafanya kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo tukiungana wote kwa pamoja,
Nimekuja hapa kwa sababu ya umuhimu wa hii siku. Najua kitu chochote huwezi kukinanii kama watu hawakifahamu. Na mimi siku nikija kupata nafasi, haya magonjwa hayataitwa tena magonjwa adimu. Kwa sababu kama una watu milioni 300 haiwezi kuwa adimu. Watu milioni 300 sio watu watatu. Nchi za Tanzania mmesikia hapa ziwe 5. Sasa hauwezi kuwa ugonjwa ambao una athiri watu milioni 300 alafu bado unaendelea kuitwa adimu. Nafikiri huko tunatakiwa kuanza kutoka, kwa sababu moja, tutaondoa kustigmatize, tutaondoa ile aibu ya haya magonjwa. Pili, hapa tuko viongozi wengi wa serikali, ni kuleta awareness na watu wa serikali wajue kuna tatizo hili. Mmesikia dozi ya dawa hapa milioni 5 kila baada ya wiki 2. Sasa huu ni mfano mmoja. Mimi niko ndo mkurugenzi hapa Muhimbili na wagonjwa wangu wa himofilia hapo ni milioni 60 kwa mwezi, dawa zao, products zile tunatoa. Sasa kwa takwimu tu, watu bilioni 2 duniani wanaingia kwenye umaskini kwa sababu ya malipo ya afya. 2 billion people enter into poverty because of out of pocket payments za huduma za afya. Kwa ni kitu kiko serious sana, na ndio maana kuna wakati mwingi katika kazi zangu siku hizi natumia muda mwingi sana kuelimisha watu wajikinge na maradhi, kwa sababu gharama zake sio mchezo. Tuna watu bilioni 4.5 duniani leo hawana huduma za msingi za afya, Universal Health Coverage mlioisikia hapa. Nusu ya hii dunia haina hizo huduma zile za msingi tu. Mimi siongelei kuja Moi au kuja JKCI au kuja Ocean Road, naongelea zile za msingi duniani.
lazima tufahamu kwamba ili tatizo la haya magonjwa adimu sio magonjwa kwa madaktari peke yake, ni matatizo ya familia. Wizara ya Elimu inahusika, usafiri unahusika, nyumba inahusika. Kwa hiyo kila mtu anahusika, kila mtu kwa namna ya pekee anahusika. Sijui kama mmefahamu, tumesema kwamba Yusra anachoma sindano moja kila baada ya wiki 2. Dr. Muze hakutaka kusema kwa sababu alikuwa anaogopa kuwatisha watu. Ile dozi moja ya sindano anayochoma bei yake ni $2,000. Hiyo ndo bei ya ile sindano moja anayochoma kila baada ya wiki 2, na anahitaji hiyo sindano. Na wapo watoto wengi ambao wanahitaji hizi. Kwa hiyo ni tatizo ambalo ni kubwa kwetu. Alafu pia ni vizuri tufahamu kwamba pamoja na kwamba tuko hapa madaktari wa watoto na tunazungumzia watoto, ili sio tatizo la watoto wasiopiga kura peke yake. Hata watoto wanaopiga kura na wenyewe wanaathirika. Najua wote mnasema nyinyi sio watoto, lakini naomba niwafahamishe kwamba Profesa Janabi ni mtoto wa baba na mama Yakubu Janabi. Profesa Manji ni mtoto wa baba na mama Premji. Kwa hiyo hawa pia ni watoto. Kwa hiyo watu wote wanaathirika. Kwa hiyo watoto wadogo wanaathirika na wakubwa wanaathirika. Bahati mbaya ni kwamba watoto wadogo wengi wanaweza wasipate fursa ya kuishi kuwa watu wazima. Wengi wanafariki mapema. Sasa nimeulizwa kwamba tufanye nini? Hicho ndio nilichoambiwa nije nifanye, niseme. Ni ngumu kweli kusema, lakini naomba niseme wazi kabisa kwamba mengi yamefanyika. Muhimbili imefanya makubwa sana kutibu watu, kutoa matibabu. Ali Kimara Foundation amefanya makubwa sana kusupport familia. Tumesikia Yanga, Simba, GSM, watu wengi wamefanya mengi kabisa. Na sisi madaktari kila mtu kwa nafasi yake amefanya mengi. Sasa nini tufanye basically? Wizara ya Elimu tumesikia, Wizara ya Afya imeombwa ifanye ya kwake, na naamini Profesa Janabi atayabeba hayo afikishe. Sasa nadhani kikubwa ambacho tunatakiwa tufanye kwetu sisi ni kuungana pamoja, kwa sababu kama hatutafanya kazi pamoja hatuwezi kufika popote. Na haya yote ambayo yalikuwa yanafanyika, naomba niwafahamishe kwamba wengi walioko hapa, hata Dr. Nkia na yeye leo ndo anasikia kwa mara ya kwanza nini Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na Dr. Muze wanafanya. Profesa Janabi naye anasikia kwa mara ya kwanza Siananke anafanya kitu gani. Na naamini wako wengine pia wamesikia kwa mara ya kwanza Ali Kimara Foundation ni nani. Kwa hiyo huenda Dr. Monica leo naye pia anasikia kwa mara ya kwanza kwamba kumbe kuna Ali Kimara Foundation na board member wake mmoja anaitwa Monica. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tunafanya kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo tukiungana wote kwa pamoja,